The Codex Gigas au kwa Kiswahili chafahamika kitabu kikubwa, ndiyo kitabu kikubwa zaidi kuwahi kuandikwa duniani tangu medieval period, karne za 10 hivi. The Codex Gigas kina urefu wa sentimita 92, upana wa sentimita 22 na uzito wa kilogramu 75. Kitabu hiki pia kinaitwa Devil's Bible au Biblia ya Shetani kutokana na historia yake. Katikati ya kitabu hiki cha maajabu kuna picha kubwa malaika wa zamani aliyetupwa, yaani Ibilisi, ambayo inaongeza utata juu ya kitabu hiki kikongwe. Kitabu hiki kiliundwa mnamo karne ya 13 mwanzoni, kiliundwa huko Monastery of Port Lasize ndani ya mji ambao kwa sasa unapatikana nchini Czech Republic. Ndani ya kitabu hiki kuna Biblia ya Kiitaliano Latino inayoitwa Vulgate Bible, ikiwa ndiyo Biblia ya kwanza kwa lugha ya Kiitalia mwishoni mwa karne ya 4, ambayo baadaye ndio ilikuwa Biblia halisi ya Kikatoliki. Vitabu vingine mashuhuri vilivyomo katika Codex Gigas ni pamoja na baadhi ya maandishi ya Agano Jipya na Agano la Kale la Biblia ya Wakristo pamoja na vitabu vya uganga. Baada ya miaka mingi kupita na mara baada ya kuandikwa kitabu hiki, kilifika katika maktaba Prague ambao ndio mji mkuu wa Jamhuri ya Cheki, ambapo baada ya vita iliyoitwa Thirty Years War, maktaba hiyo iliharibiwa vibaya na vitabu vingi kupotea. Pia Codex Gigas nayo ilipata madhara, lakini ilisalimika, haikuweza kuungua baada ya mtu asiyejulikana kuibeba na kuitupa dirishani nje ya maktaba, ambapo ilianguka juu ya mtu ambaye alikuwa amesimama chini ya maktaba hiyo na kumzuru vibaya kwa sababu ya uzito wake. Baada ya hapo, Biblia hii kubwa ilichukuliwa mpaka maktaba kuu ya mji wa Sweden huko Stockholm, ambapo sio kila mtu anaruhusiwa kuiona. Codex Gigas kimejaladiwa kwa mbao, pia karatasi zake au valum ambapo maandishi yameandikwa zimetokana na ngozi za punda wapatao 160, ambapo kitabu hicho kina jumla kurasa 320, ila kwa sasa kitabu hiki kina kurasa 310. Mpaka sasa kuna maswali mengi juu ya karatasi 10 zilizopungua, huku ikiwa haijulikani na ni kwa nini karatasi hizo 10 hazipo, huku wengine wakisema labda ziliungua siku ile katika maktaba ambapo moto ulizuka. Maandishi ya kitabu hiki yameandikwa kwa mwandiko wa aina moja, yakiwa na rangi za kijani, bluu, dhahabu na nyekundu. Kitu kingine cha kustaajabisha juu ya kitabu hiki ni picha mbili, moja ya mbingu na nyingine ya dunia wakati wa uumbaji, ambapo inadai kwamba kuna siri kubwa iliyoandikwa juu ya ufafanuzi wa picha hizo. Historia. Kutokana na kumbukumbu, Codex Gigas kiliandikwa na Herman Celsus mjini Cheki, ambaye alikuwa ni monki. Monki huyo inasemekana alikuwa amefanya kosa au amevunja baadhi ya sheria zao za kimonki, hivyo alihukumiwa kifo kibaya cha adhabu kali. Kifo hicho ni kwamba unajenga kijumba chako kidogo sana ambacho hakina upenyo, kisha unaingia kwa kusimama hadi pale utakapokata roho. Kuepuka adhabu hiyo, monki huyo aliamua kutoa ahadi kwa wakubwa zake na miungu yao kuwa atatengeneza kitabu kikubwa kimoja kwa usiku mmoja ambacho kitakuwa na hekima yote ya dunia hii na kuwatukuza mamonki wote milele na milele. Alipoanza kufanya kazi katikati ya usiku, alianza kuona kuwa hawezi kuandika kitabu hicho akamaliza kwa usiku mmoja peke yake. Hivyo alihitaji msaada. Alifanya maombi maalum, sio kwa Mungu bali kwa Lucifer ama Shetani, ili amsaidie hiyo kazi. Lejendi zinasema kwamba Lucifer alikubali kumaliza hiyo kazi huku akitoa roho ya Herman kama shukrani kwake. Hivi ndivyo inavyodaiwa kwamba kitabu hicho kiliandikwa.